Iko ndo
Ah, Billnass.
Thank you Kings, thank you, thank you, thank you so much.
Oh yeah.
Thank you, Abdul.
Shukran sana kwako Billnass. Billnass naye pia.
Jamani, huyu mpatieni kiti, nataka tuwe naye kwenye set.
Eh. King.
Au Traveler wewe utampost wewe. Traveler atakupost.
Ewa. Oh yeah.
Kabisa.
Taaluma yake hapa.
Ewa.
Aha.
Ngoja nikuone.
Wow, ni muziki mzuri sana. Ni muziki ambao nasikia kuna ladha fulani hivi, ila swali ambalo tumekutana nalo ni kwa nini umekuwa muda mrefu kidogo, kwa maana ya tangu uachie wimbo wako wa mwisho mpaka wimbo huu ni kama miezi 6 hivi, miezi 7.
Saba.
Nini shida? Na wengi walikuwa wakihusisha mambo haya na maandalizi ya Crown, ubizi wa Crown na mambo mengine kama hayo, lakini wale mashabiki haswa walikuwa hawana shida naye kwa sababu wanakujua kama sio mwaka, miaka 2.
Ushaenda mpaka miaka 3.
Ehe.
Okay, kiukweli ni ubizi tu, lakini ni kwa sababu tunajenga nyumba ya kila mtu kuweza kufika, umeelewa? Na unajua ujenzi unachukua time, huwezi kuchanganya mambo huku na huku. So nyumba yenyewe imekamilika, Crown, ambayo kila mtu anakaribishwa hapa, ni nyumbani, umenielewa? Mimi nimekuwa nikifanya muziki muda mrefu sana, lakini power yote ilikuwa inapatikana kwenye media. Ya power yote ya talent yangu, jina langu, wasanii wenzangu kufahamika, wote tumepitia kwenye media. So nimeona ni kitu cha msingi kujikita na kuweza kuintroduce media house kama hii ya Crown ambayo kila mtu inamhusu, imekuwa ni jambo la busara. Kwa hiyo miezi yangu hiyo michache ambayo nimepumzika, unajua Emperor always anakuwaga around tu.
Oh yeah.
Yeah, muda wote. Yani
Siku ambayo inakuhusu moja kwa moja ni kama Billnass tutaweka pembeni, lakini nisingependa iwe hivyo, ndio maana katukuunganishia humu humu. Bwana mkubwa amefanya kazi na wife Nandy.
Ndio.
Safari anafanya kazi tena na Billnass mume.
Ndio.
Kwani yeye familia ina nini na huyu bwana? Hebu tueleze kidogo.
Mimi na mzee hapa tuna ukaribu wa muda mrefu. Kazi ya kwanza kupeleka wife, mimi ndo nilimpeleka wife kwa mzee, nikamwambia
Okay.
wakati huu sisi tuna kazi, lakini ingeanza kazi ya binti hapa. Hapo tulikuwa tumeshafanya kazi na mzee.
Tayari nilikuwa na kazi na Billnass before, kabla ya Nandy.
Wow. Oh, kaacha anze Nandy kwanza.
Na tulikuwa na ule ukaribu mpaka nyumbani kwake nimefika na nini. Kwa siku moja nikamchukua wife nikaenda naye, nikamwambia wimbo unamfaa mzee, na mzee akafanya kazi, ikatokea chemistry nzuri. Kwa hiyo mimi niliamua kazi yake yeye itangulie, na kwa bahati nzuri wametoa kazi zaidi ya moja na wana kazi zingine nyingine nyingi. Kwa hiyo ni sehemu ya familia. Kama hivi unavyoona leo mimi naweza kuwa ni msanii wa kwanza kuhojiwa kwenye media house kubwa kama hii.
The Throne. Hey, hey.
Mimi na wewe wasanii wa kwanza.
Yeah.
Wow.
Mimi na wewe.
President, yes, wewe ni president, ila msanii wa kwanza atakuwa ni mimi.
History imeandikwa leo.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni baraka. Na sisi, mimi ni kaka yangu, nimekuwa shabiki wake kwa muda mrefu sana na bado ni shabiki wa kazi zake na muziki mzuri ambao unatengenezwa. Kwa hiyo kwangu mimi kufanya naye kazi ni sehemu ya kutimiza ndoto zangu. Yeah.
Hapa wakati wote, na kitaalam ni kwamba wao ndo wanatoa huduma ya ulinzi na usalama katika jengo hili ama ofisi zetu zilizopo hapa Mikocheni, Dar es Salaam, ukiacha ile ya Zanzibar, si ndio eh?
Definitely. Oh yeah.
Yes, na kabla tujaondoka hapa kuna taarifa muhimu sana ya kiburudani. Hii itakuja kutolewa na rais mwenyewe kama atakuwa ruksa yake, kama ataruhusu basi yeye atakuja kuisema hapa. Tofauti na hapo tutaendelea. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, tuko na Tony 16, yeye ni producer wa The Throne. Mimi naitwa Dullah Planet, Lesa City nipo naye hapa pamoja na Traveler Bang, na tuna segment mbalimbali. Tony atatuongoza kutuambia tuna nini na nini kwenye The Throne, alafu mengine yatafuata.
Bwana, dunia inataka kushare taarifa wanangu, vipi? So tutaka tuwape taarifa ya kitu gani tunacho kwenye show namba 1 ya burudani Afrika Mashariki, Africa. In case you don't know, ni kwamba Crown Media is international media, so we cover like the whole global. Unanielewa? Tunapita kila sehemu ya dunia. Kwa hiyo Mnyamwezi ambaye unapenda stories za Kinyamwezi, we got you. Wewe ambaye unapenda stories za nyumbani, Bongo Flava, we got you covered. Tuko pale. Sasa nataka tu present segments ambazo zipo kwenye show kama alivyosema Ambua.
Tuna segment 9. Baadhi ya segments zipo kimkakati.
Wow. Segment
9
Noma sana.
mbaya.
sana na mbaya sana.
Sana.
Kwa hii segment 9 bana, tumegusa kila kinachotakiwa kuguswa kwenye burudani. Umeelewa? Uzuri wa kuja mwishoni ni kwamba unaangalia wenzako wamefeli wapi, then unakuja unafanya marekebisho. Sio, umeelewa? So segment yetu ya kwanza kabisa inaitwa Sound Bar. Unaelewa hapo Traveler?
Got you, my brother.
Soundbar ni nini, Traveler?
Soundbar kwetu sisi The Throne ni ile session ama sehemu ambayo utaenda kupata burudani safi ya muziki safi, muziki smart, muziki ambao utakuwa ni chakula chako cha nafsi na roho yako itatakata vizuri kabisa. Na muziki huu utakuwa unachezwa na ma DJs tofauti tofauti ambao watakuwa kwenye session kwa siku husika.
Oh, soundbar ni DJ session.
Yeah.
DJ session.
Wow. Segment nyingine.
So kile ambacho anakifanya hapo DJ Diomi, it's soundbar.
Oh, wow.
Unanielewa sijui?
Ah, bwana, mimi najua soundbar inakaa nyumbani pale inatonga mangoma.
Eh?
Kwa kwenye The Throne tukisikia soundbar maana yake ni DJ session.
Sasa oh yeah.
All right.
Na inaweza isiwe kutoa mbali. Kama unavyojua inakaa nyumbani unasikiliza hizo ngoma zilizopigwa na DJs.
Segment nyingine.
Segment inayofuata inaitwa Chapa.
Chapa. Chapa ni nini, Lesa?
Tumesema hapa ni nyumbani, na kama hapa ni nyumbani basi ni nyumbani kwa kila mtu, na kama ni nyumbani kwa kila mtu pia ni nyumbani kwa kila muziki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atakuwa ni shabiki wa The Throne, lakini pia shabiki wa Crown FM, lakini pia Crown TV, unaweza ukapata nafasi ya kuchagua ngoma yako alafu ikachezwa pale kwenye The Throne na ukatuambia kwa nini umeitaka hiyo ngoma ichezwe. Kwa hiyo it's chapa
Oh, yeah. Chapa. Au kwa hapo wananchi watakuwa wanatumia nafasi hiyo kuchapa ngoma zao.
namna hiyo.
Wow. Nyingine ni ipi kaka?
Segment yetu inayofuata baada ya Chapa inaitwa Inbox.
Hapa kwenye inbox ndo patamu. Traveler, tafadhali naomba utueleze kwa utaratibu inbox ni nini, na kama utakuwa na uwezo wa kufungua hiyo inbox utatufungulia at least tupate hata ujumbe mmoja.
Aha.
Yeah. Okay. Inbox kwetu sisi The Throne, kama ambavyo maneno mengi yamekwisha zungumzwa hapa ya kwamba hapa ni nyumbani, na sisi kama The Throne pia tumelizingatia hilo la kwamba hapa ni nyumbani. Tunaelewa kodi yetu ya Tanzania inaanza na plus, yani unajumlisha alafu 255. Mtu akisikia hivyo tu anajua hii kutoka Tanzania. Sasa kwenye The Throne kupitia inbox ni sehemu ambayo utapata stori zote za mastaa zenye kutrend kutoka sehemu mbalimbali kwa wadau mbalimbali, watu mbalimbali ambao wanahusika na entertainment kutoka hapa nyumbani.
Wow.
Imeeleweka vizuri?
Au umetisha, nimekuelewa vizuri.
Kwa inawezekana mwanetu Moni Central Zone yuko zake Domtown, alafu ukamsikiliza kupitia inbox. Kuna Yankila Msodoki anatoka Rock City Mwanza, utamsikiliza kupitia inbox. Nimeeleweka vizuri?
Umeeleweka, asante kwa maelezo yaliyonyooka kaka.
Asante.
Lakini pia ningependa kuongezea kwenye inbox hapo, ukishamsikia Moni Central Zone kutokea kwao Dodoma pale, si kwamba utakuwa tu umemsikiliza, huenda kuna kitu ambacho ungetaka kufahamu zaidi. Kwa hiyo kutakuwa kuna uchambuzi, kuna watu ambao watakuwa wanatolea maelekezo, lakini pia kutakuwa kuna maswali na majibu.
Wow.
Ulisema nikuchapia inbox?
Discussion, discussion.
Utalifungua baadaye kidogo.
Asante.
Inayofuata
Bwana, segment nyingine inayofuata inaitwa VPN.
VPN.
Naam.
Ni nini? Tueleze wewe mwenyewe producer Tony 16.
Hii VPN bana ni Virtual Private Network. Umenielewa? Hii bana ina connect tu yani, hata kama internet imezima, wewe una connect na dunia, unajua ni kitu gani kinaendelea duniani. So hapa kama alivyosema Traveler, inbox utakutana na story zote za burudani kutoka Tanzania nyumbani. VPN tunakufungulia dunia kwa sababu dunia inataka kuconnect. So utapata story zote za duniani, Afrika na huko duniani. Nataka niwaambie kitu kimoja hapa kwenye VPN. Tumezoea story nyingi waga zina rasha rasha, wanagusa tu yani kwamba
Rapsha.
yes, no. Tunachokifanya hapa The Throne kupitia VPN, sisi tunafanya uchambuzi, tunadadavua kitu gani kinaendelea na nini ambacho inabidi ukijue zaidi ya kile ambacho umekiona umekisikia kwa watu wengine. So we go deep.
Oh yeah.
Umeelewa? Hii VPN.
Nimekuelewa sana kwa maana zile story zote za nje ya mipaka ya Tanzania zitakuwa zinapatikana kwenye VPN.
Uko sawa?
Ili upate taarifa za mbali zaidi lazima uwashe VPN yako.
Na
Sometimes internet inazungua na mambo kama hayo. Inayofuata
inayofuata bana inaitwa PS.
au PlayStation. Unaelewa?
Hii bwana kama imenichanganya kidogo
Hiyo unatueleza wewe ama?
Mbaya
sana.
Sana.
Sasa hii PS, binafsi na mimi ni mpenzi wa PS. Nacheza PlayStation nikiwa nyumbani, na kama ambavyo unajua PS ina michezo mingi.
sana
Kwa hiyo na sisi kwenye The Throne ukisikia ni time ya PS, manake ni time ya kupata michezo.
sana,
Kwa hiyo inategemea ni michezo gani siku hiyo tutakuwa tukicheza kwenye PS yetu, itategemea na hiyo siku, na hiyo siku pia inategemea ni nani anaicheza hiyo PS. So tutakuwa tukiwaalika wachezaji wa PS kutoka kwenye timu ya michezo Crown Sports, wao watakuwa wanapishana kuicheza ile PS pale The Throne, na kuicheza kwao ni kutuchezeshea zile habari za michezo.
Yeah.
Nyie hamjaipenda hiyo?
We?
Ah, sisi tumependa
Hii ndio ukisikia hizo ndo mbaya sana, ndio hii hapa.
tunaondoka sasa.
sana.
Inayofuata
Ebane, inayofuata hii ni segment yangu pendwa kabisa, noma. Inaitwa Vina Mezani. Vina Meza. Naomba unielewe.
Kama sijasikia vizuri
Sio vina mizani, Vina Mezani.
Vina mezani. Ni nini hiyo?
Naam.
Unaweza kutueleza kidogo?
Vina Mezani hapa bana, sisi tuna support aina zote za muziki The Throne, umenielewa? Na kiupekee kabisa tumetoa nafasi ya upendeleo kwa ndugu zetu wa hip hop. So Vina Mezani ni session maalum kabisa ambayo itakuwa ina support hip hop kwa namna zote unazozijua, interviews, mziki, stories, lakini pia kuleta au kutambulishwa vichwa vipya vya hip hop kwenye game yetu ya Bongo Flava, kwa sababu hapo vinaongea vina.
Stories. Aha, kwa hiyo tukupe meza.
Unaweza kuchana.
Kwa hiyo hii ndio kusema kwamba kama wale familia ya hip hop walikuwa na mashaka kidogo, wakae kwa amani sasa.
Yeah.
Ah, kabisa.
Ha?
Ruge.
Kabisa kabisa. Suluhisho limepatikana.
Haya, kama tutaweza kumpata rais wa Crown Media hapa, tutashukuru sana, tuzungumze naye mawili matatu. Na wakati president wa Crown Media anakuja hapa, nimepata kupokea swali likiuliza The Throne ni nini?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.